Leo katika ukurasa wako wa burudani, mahusiano na tabia za mapenzi na pia tabia ambazo zinapelekea wanaume hususani mara nyingi sana wanazifanya. Moja kwa moja ya chaneli yako pendwa unaoifuatilia na kuiamini katika makala hizi ya Mtaani TV, moja kwa moja tunakuletea faida za nyeto kwa wanaume, ambayo kwa lugha nyingine au ya mtaani wanaita puchu, au wengine kwa Kiingereza au kwa kitaalamu zaidi wanaita masturbation. Bila kuchelewa nikupeleke ukajue kwanza maana halisi ya neno nyeto. Punyeto ni tendo la kutomasa sehemu zako za siri ili kujisisimua kimapenzi na kujikizi haja zako za kimwili na za kihisia zaidi. Faida yake ya kwanza na kubwa kwamba ina maambukizi ya ugonjwa, kwa sababu magonjwa mengi ya kujamiana yanatokana na mnapokutana pande mbili huku na huku. Sasa hii ni kujimaliza wewe peke yako, kwa hiyo unakuwa haupo katika mazingira hatarishi ya maambukizi ya magonjwa ya ngono. Tabia ya pili, huwa inamfanya mtu kujitosheleza na kujifikisha kileleni kwa wakati fasaha na kwa muda mfupi. Tendo hili hukamilika endapo mtu anapochukua hatua ya kujitomasa, sababu ni huwa anajifanyia mwenyewe, kwa anajua jinsi gani ya kujiridhisha kirahisi, tofauti na kufanyiwa na mpenzi wako. Faida ya tatu, hakuna kiukweli aliyezaliwa akijua mwili wake jinsi msisimko unavyojisikia. Inakubidi kujifunza na kufanya majaribio ili hata siku unapoingia katika tendo la ndoa au tendo la mapenzi ujijue zaidi unajifikishaje na unamfikisha vipi mwenzako. Kwa hiyo punyeto huwa inatumika kama aina mojawapo ya mfano au majaribio. Aina ya nne, kwa vile njia hii pia hutumika kujua jinsi unavyoweza kumtosheleza mpenzi wako na kujifunza kutoka kwako mwenyewe kwamba unafanyaje au sehemu gani zinakuwa ni rahisi zaidi, kutokana kwamba unajijaribu mwenyewe na kwamba sehemu zinazopatikana kwako wewe basi mara nyingi pia zinapatikana kwa watu wengi, angalau sio wote, ila tunaangalia ni. Namba tano, hushughulika zaidi na sehemu ambazo zinasisimka kwa urahisi, tofauti na kufanya mapenzi zako. Ina maana kwamba mpaka umjue sehemu yake ya hisia, sehemu yake ya mahaba, sehemu yake ya udhaifu, lakini wewe unakuwa unadili na sehemu zako tu nyeti ambazo zinamsisimuo rahisi. Vile vile nyeto ina hasara kubwa. Hii huwa inanyima hamu ya kufanya mapenzi. Kwa hiyo nawashauri na wasihi mfanye, lakini sio kwa kupitiliza kipimo. Mfanye kwa kujaribu, mfanye tu kwa asilimia ndogo kwa ajili ya kujiwezesha wewe, au endapo pindi umezidiwa na zaidi na zaidi, na endapo huduma inapokosekana unaweza ukafanya, lakini kwa kiasi kidogo sana, na tumia njia ambazo zipo kwa sasa hivi hazitakuletea madhara. Kuna mtaa yanauzwa kwa ajili ya punyeto, sio kutoa sabuni na kemikali yatakubabua, ukatumia tu mafuta ambayo hayana quality ya kufanya hiko kitu, au ukatumia njia nyingine, wengine wanatumia mpaka mate, mwisho wa siku wengine wanatokana na vidonda na vitu vingine. Hiyo inakuletea athari zaidi katika pindi unapopata mchubuko. Kumbuka umefanya maamuzi hayo wengine bila kunawa mikono, bila nini. Sasa unaruhusu bakteria waingie katika mwili wako na sehemu zako za siri kirahisi zaidi. Usubscribe hapo chini kibata chekundu, na pia utabonyeza alama ya kengele ili kupata notification kila tutapoposti video mpya.